Nilifundisha siku moja last time, watu wakaongea, nikawaambia kupotea na kurudi sio uchawi, ni knowledge ya Mungu. Wewe unatakiwa wabaya wakikukuta sehemu, majambazi, watu wabaya wanataka kuattack, unatakiwa kufanyaje? Upotee. Watu waseme huyu kweli anasali. Tunashindwa na maninja. Lakini hiyo knowledge leo unaonekana wewe unafundisha watu ushirikina. Lakini niambie, Yesu aliwatokea watu hakuwatokea? Maandiko anasema ghafla wakiwa kwenye chumba, ghafla milango ikiwa imefungwa, madirisha yakiwa ghafla akawatokea. Akamwambia msiogope, na kufuata leo usiku. Sema amina. Baba unakujaje usiku? Naambia nakuja. Ndakutokea. Sasa ndo bila hodi, sikupigii hodi. Sema amina. Hiyo ni knowledge ya nani? Ya Mungu. Lakini leo wamepewa waganga, wamepewa wachawi. Elia alifanyaje? Enoko alifanyaje? Nijibu, Enoko alifanyaje? Kila kitu mmempa shetani. Vitu vyote ni vya Mungu. Nakwambia ukweli, kila knowledge unaiona shetani anaitumia na watu wake. Amekopi kwa nani? Amekopi kwa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Lakini wanakwambia leo kuna hela za kifrimason, kuna hela za uganga. Hakuna hela ya mganga, hakuna hela ya Freemason. Hela ni za Mungu. Fedha na dhahabu, anasema Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha na dhahabu. Usikii leo wanasema kuna hela za Freemason. Mnampa shetani cheo.